إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المرشدة وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Katika tambihi hili yetu ya leo tutaangalia babu fadhul al-ghaniyu ashakir, yule ambaye tajiri anayeshukuru. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah mtukufu, fa amma man a'ta wattaqa, ama yule ambaye anayetoa na akamcha Allah. Man a'ta, mwenye kutoa zaka, sadaka, anasaidia watu na akamcha Allah baada ya amali yake hiyo, akamcha Allah ndani ya amali yake hiyo. Kuna kumcha Allah ndani ya amali hiyo ya utoaji, kuna kumcha Allah baada ya amali hiyo, kwa maana kwamba haachi ibada zake zile ambazo ni za msingi, faradhi hawachi, lakini anamcha Allah katika kile alichokitoa. Hakitoi kwa ria, hakitoi kwa kutaka kuonekana, kusifika, anatoa kwa ajili ya kutafuta radhi. Ata wattaqa, anatoa kisha anamcha Allah baada ya kutoa kwake. Wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha lililo jema. Fasanuyassiruhu lilyusra, tutamfanyia mambo yake yawe mepesi, tutamfanyia yawe mepesi mambo. Utaona mtu anatoa lakini anazidi, akitoa anazidi kupata neema, riziki zinaongezeka, baraka nyumbani zinaongezeka. Alafu bakhili unamkuta yuko vile vile. Wama man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyasiruhu lilusra, yule anayefanya ubakhili na akajivuna, tutamfanyia mambo yake yawe mazito, tutamfanyia mambo yawe mazito. Ni ahadi ya Allah hii. Katika Suratul Layl aya ya 5 mpaka aya ya 7. Waqala ta'ala wasayujannabuha al-atqa, na ataepushwa nao huo moto yule ambaye anayemcha Allah. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, ambaye anatoa mali yake kwa ajili ya kujitakasa, sio kwa ajili ya kujivuna. Anatoa kwa ajili ya kujitakasa kwa Allah. Fasanuyassiruhu lilyusra. Na hapa anasema sayujannabuha al-atqa, ataepushwa mcha Mungu. Anayekusudiwa ni yupi? Yule ambaye anatoa si kwa ajili nyingine isipokuwa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Alladhi yuti malahu yatazakka, ambaye anatoa mali yake kwa ajili ya kujitakasa mbele ya Allah. Wama li ahadin indahum min ni'matin tujza, wala si kwa ajili ya yote, hakuna yeyote ambaye alimfanyia hisani kwamba pengine ndo analipa, Au pengine anafanya ili afanyiwe ihsani na mwingine. Wa mali ahadin indahu, hakuna yeyote min ni'matin tujiza, hakuna yeyote aliyemfanyia ihsani kwamba sasa pengine ndio anamlipa. Huyu alinifanyia mazuri sana bwana, ngoja nimfanyie. Kwa hiyo ni kama unalipa ule wema uliowahi kufanyiwa. Yeye anafanya tu kwa ajili ya Allah. Sio kwamba kuna wema alifanyiwa sasa analipa. Naye ni mazingatio ya wengi. Mtu anatoa kwa sababu huwa anapewa. Mtu anatoa kwa sababu anataraji kupewa au kufanyiwa na yeye. Usifanye hivyo. Fanya kwa sababu unataka kujitakasa kwa Allah. Sio kwa sababu yule unayempa unataraji akupe. Sio kwa sababu yule unayempa aliwahi kukupa. Unatoa kwa sababu unataka kujitakasa kwa Allah. Basi hilo ndio leo lengo kuu. Na kama alivyosema Allah, illa bitighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa anachotafuta yeye ni kutafuta uso wa Allah, radhi za Allah. Illa bitighaa wajhi rabbihi al-a'la, basi anayetafuta yeye, anachotafuta yeye ni kutafuta wajhu rabbi, radhi za Mola wake, al-a'la, aliye juu, aliye mtukufu. Leo katika Suratul Laili aya ya 17 mpaka aya ya 21. Waqala ta'ala in tubdu sadaqati fani'mahi, kama mkitoa sadaka kwa dhahir sio ni khair. In tubdu au tukhfuhu, au mkaificha pia. In tubdu sadaqati fani'mahi, ikiwa kama mtoitoa sadaka, in tubdu sadaqati fani'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khairan lakum, fahuwa khairan lakum. Ikiwa kama mtaitoa sadaka kwa dhahir itakuwa ni vizuri, na kama mkitoa kwa siri au tukhfuha, mkaificha mkaitoa kwa siri mkawapa mafakiri, basi hao ni bora zaidi kwenu, bora wafanye hivyo. Kwa maana kutoa kwa dhahiri sio ria. Wakati mwingine anasema takuwa najionyesha, hapana, sio ria. Ria ni ile nia sasa inapokuja ndio inaweza ikakupeleka katika ria. Lakini mtu anaweza akatoa kwa dhahiri kwa lengo la kuwashajihisha wengine nao wafanye ile amali. Jamani, tueni tutoeni. Kila mtu anaona mbona mwenzangu atoe. Lakini akatokea mtu akasema jamani tutoeni, ngojeni, emshike hii hapo. Basi inshallah, kumbe basi na mimi ngoja nikatoe. Kwa hiyo ikawa amemhamasisha naye kufanya. Kwa hiyo in tubdu sadaqati fani'mahi, ikiwa kama mtotoa sadaka kwa siri, kwa dhahiri itakuwa ni jambo zuri. Ikiwa kama mtaitoa sadaka kwa siri itakuwa ni jambo zuri. Kwa dhahiri.
Wa in tukhfuha au tutuha alfuqaraa fahuwa khairun lakum wa yukaffiru ankum min sayyiatikum, na pia itakuwa ni sababu ya kufutiwa sehemu ya makosa yenu. Yukaffiru ankum min sayyiatikum, na pia itakuwa ni sababu ya kufutiwa makosa yenu. Kutoa sadaka pamoja na kutoa baraka katika vile mlivyovimiliki katika mambo yenu, lakini pia inakuwa ni sababu ya ile takfiru dhunub, kufutiwa madhambi. Hakuna katika binadamu mja aliyeumbwa na Allah katika wanadamu ambaye hana dhambi anayehitaji ifutwe, hayupo. Labda kama ndio kwanza kazaliwa hajafikia umri wa kufanya mema na mabaya, yupo tu. Kinachokuwa wewe tayari mukallaf, ushafikia umri ambao unaandikiwa makosa, basi hakuna ambaye anakuwa hana kosa. Sasa unapotoa sadaka, moja ya faida zake pamoja na kutiliwa baraka katika vitu vyako, amali zako, shughuli zako, riziki zako, lakini pia inakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yako, inakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yako. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah kwa yale mnayofanya ana habari, anajua mnayofanya. Katika Suratul Baqara aya 271, waqala ta'ala lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, na Allah anasema hamtaufikia wema bwana, wema mnaotafuta hamtaupata, hamtaufikia hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe mnavyovipenda. Na hakuna kinachopendwa na binadamu zaidi ya mali. Apende atakavyopenda, lakini mali inapendeza zaidi. Na hamtoufikia wema, ama ni katika dunia yenu, ama ni katika akhera kuipata pepo, hamtoifikia hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe mnavyovipenda. Kile ambacho kikitoa moyo unagusika kama kitu kimetoka, mali yangu, pesa yangu imetoka, nimeitoa, ningeifanyia kadha kadha kadha, lakini nimetoa kwa ajili ya Allah. Moyo unaguswa kwamba nimetoa kwa ajili ya Allah. Ikiwa utatoa kiasi hicho cha moyo wako kuguswa, sio ile kutoa tu yaani maana kwamba hata ile thamani kwako kwamba nimetoa kitu haipatikani sana, kwa sababu umetoa kitu ambacho hakigusi hisia zako. Lakini akatoa mtu kitu kinagusa hisia zake, kwamba hii ilikuwa bajeti yangu ya, lakini kwa ajili ya Allah. Kuna kitu kimeingia ndani ya moyo kwamba nimemega kitu kimegusa bajeti yangu, kimegusa sehemu yangu, lakini kwa ajili ya Allah. Yaani isiwe kama unayempa ni dhaifu sana, unampa Allah ambaye amejitosheleza, ni mkwasi, ndiye aliyekupa, wala si muhitaji, ila ametaka hilo kwako ili atizame taqwa minkum, anataka kuangalia ule uchaji wenu tu. Sasa unapotoa usitoe kama unampa, unatoa tu kama kwa aliyedhalili tu ambaye unampa tu, chukua basi, chukua basi. Hayo wengine anatoa, naye unaye shaanza mambo, chukua basi.
Sio anatoa moyo wake ukiwa unaguswa kwamba ninatoa kwa kutaraji radhi za Allah, ninatoa kwa ajili ya kumfurahisha Allah ili anipe radhi zake. Litabtaghi wajhillah, ili utafute radhi za Allah. Maradhi yanatibika wakati mwingine kwa sadaka. Kuna baadhi ya maradhi yameshindikana kabisa, watu wametumia vya kutumia vimeshindikana, mtu akatiania kwamba sasa ninayatibu kwa kutoa sadaka, nambembeleza Allah, yeye ndio aamue hatima ya maradhi yangu. Mtu akakaa sasa, bajeti zake ni kuhakikisha kila siku, kila wakati yeye anatoa fa infaq, anatafuta katika riziki yake, asema hii ndio ile. Au kama ni mtu anaye mgonjwa wake, basi anamtolea mba, hali ya mwanangu, hali ya mume wangu, hali ya mke wangu, hali ya baba yangu, hali ya mama yangu ni ngumu mno, haina namna, lakini Allah aliye juu, yeye ndio mwenye funguo za afya ya mwanangu, za afya ya mama yangu, za afya ya baba yangu, za afya ya ndugu yangu, za afya ya rafiki yangu. Yeye ndiye ninayembembeleza afanye maamuzi juu ya hali alionayo mgonjwa wangu. Akaanza bajeti zake. Ama mwingine anajiwekea utaratibu wa kutoa mahala fulani, kuta kuna mtu watu mazingira anajua ni magumu kabisa, basi akachukulia pale ndio mahala pazuri pa kumfurahisha Allah, ama ni kwa mayatima, ama kwa wajane, ama ni masikini tu, ama ni kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, ama ni kwa ajili ya ujenzi wa madrasa, ama ni kwa ajili katika kheri mbalimbali. Mwingine hajaweka maalum, yeye akikuta tu kuna mazingira yanahitaji anatoa. Jambo hili limesababisha kupoa watu maradhi yaliyoshindikana kwa matabibu, Allah akawaponesha. Sadaka anaitoa kwa hisia ndani ya moyo wake, akijua anayempa ni nani, akitaraji kwa huyo. Kwa hiyo lan tanalu albirra, hamtofikia wema wa kweli, hamtopata mafanikio, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe mnavyovipenda. Toeni mnavyovipenda kwa ajili ya radhi za Allah. Wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, na hamtotoa chochote isipokuwa Allah anajua. Chochote utakachotoa Allah anajua. Peleka katika surati Al-Imran aya 92. Wa ani Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la hasada illa ithnatayn. Hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, radhi za Allah ziwe juu yake, ameipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hakuna kuhusudiwa isipokuwa kwa watu wawili, hakuna kuonewa wivu isipokuwa kwa watu wawili. Rajulun atahu Allahu mala, mtu wa mwanzo ni yule ambaye Allah kampa mali. Ukisikia akapewa mali, sio lazima awe tajiri kama matajiri wakubwa unaowajua wewe. Anaweza akawa tu ni kwamba katika mahitaji yake ya kila siku kinazidi, ambacho anaweza kakihifadhi akafanyia mambo mengine baada ya kukidhi mahitaji yake ya kawaida. Sasa huyu ambaye baada ya kufanya mahitaji yake anapata ziada na hifadhi, huyu fasallatahu ala halakatihi fil haqqi, akatumia kile kinachozidi, akatumia kukitoa kwa mambo ya haki, anatoa. Sasa wewe ambaye huna ukawa unapata wivu, sio unapata wivu tu kwa sababu unataka unapata wivu kwamba mwenzangu anapata kisha toa, na mimi ningekuwa naweza na mimi kufanya kama vile. Wa rajulun atahu Allahu hikma fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha. Nimeruka. Naam. Na mtu ambaye Allah kampa elimu, hikma, akawa ana hukumu kwa hiyo, anafundisha, anaelimisha watu kwa ilmu aliyopewa na Allah. Watu hawa wawili una haki ya kuwaonea wivu. Na mimi ningekuwa na mimi ninajua, na mimi ningekuwa na uwezo, na mimi ningesomesha, mimi kasomesha watu wakafahamu, wakapata elimu, wakawajuzi, wakamtii Allah, wakamwabudu Allah. Wivu. Hadithu mutafaqun alayhi wa taqaddama sharhahu qariba, nadhani kwa mujibu wa huko ilikotoka ilifafanuliwa tena hii. Wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na hadithi iliyopokewa kutoka kwa Ibn Umar, bi maana Abdullah ibn Umar, radhi za Allah ziwe juu yake pamoja na baba yake, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, na ameipokea kutoka kwa nabii sallallahu alaihi wasallam, qala la hasada illa fi ithnaini, hakuna kuhusudiwa, hakuna kuonewa wivu ila kwa mambo mawili. Rajulun atahu Allahu alqur'ana, to mwanzo ni yule ambaye Allah amempa Qur'an, Allah amempa Qur'ani, fahuwa yaqumu bihi ana al-laili, akawa anasimama nayo hiyo Qur'an usiku, wanahar, na mchana, wa anaa nahar, na wakati wa mchana anasimama nayo, anasoma, anafanya qiraati mbalimbali, anasoma nyakati za usiku na nyakati za mchana, muda wote yuko busy kuisoma Qur'an. Mchana anasoma, usiku anasoma. Patawasa akinyanyuka kidogo, yeye ni Qur'an, soma, kahifadhi Qur'ani kichwani. Unastahiki kumuonea wivu huyu. Allah angenipa na mimi nikawa kama huyu, na mimi ningekuwa nasoma mimi Qur'ani kama hivi. Wa rajulun atahu Allahu mala, na mtu ambaye Allah kampa mali, fahuwa yunfiquhu ana al-laili wa ana an-nahar, akawa anaitoa mali yake hiyo katika mambo ya kheri usiku na mchana. Kisikia jambo la kheri anakuwa kimbelembele, kiherehere, harudi nyuma. Usiku na mchana yeye mali yake anatoa kwa ajili ya Allah.
Watu hawa Allah anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanastahiki kuonewa wivu. Sio kutamani haribike mali yake. Unaona wivu, unatamani wewe na wewe ufikie daraja ile. Tunaweza kuyatatua matatizo yetu kwa infaq, kutoa. Usipende sana kuomba, usipende kuomba upewe wewe, penda wewe utoe wape wengine. Kuomba kunatia ufukara, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuomba kunatia ufukara. Ukijiwekea sura ya kuomba kwamba wewe ni mtu wa kuomba tu, wakati mwingine unatengeneza mpaka uongo ili mradi upewe. Unaingiza ufukara katika nyumba yako, katika maisha yako, utafukarika hivyo. Mbali ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu huyu anayefika mahali akasema uongo ili apewe, anaombaomba anaombaomba apewe, huyu ni kama ananyofoa nyama za uso wake. Siku ya Kiyama atafufuliwa hana nyama katika uso. Kwa hiyo usipende kuombaomba. Omba pale ambapo hata Allah anashuhudia kwamba bila ya kuomba pale mazingira hayawezi kuwa sawa. Kwa hiyo lazima uombe ili mambo yatengenezeke. Ashuhudie Allah hivyo, kwa sababu anayo nafasi huyo mbele ya Allah ya kupewa. Ikiwa kama ni kweli amefikia daraja hiyo kwamba anastahiki sasa aombe apewe, basi nafasi hiyo mbele ya Allah kapewa, amepewa na anaruhusiwa. Lakini kama ni katika zile hali kama za ndugu zetu wengine, anafanya kama ni mradi, kwamba maisha yake yote kafanya sasa ni mradi, apewe ndio maisha yaendelee. Si kwamba siku ile ana shida, ila amefanya ndio ajira yake. Unajiingiza katika matatizo makubwa ya maisha yako, unajitengenezea mazingira ya kudumu katika ufakiri. Ni ngumu sana, kwa sababu aliyesema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu akiwa na tabia hiyo anajitengenezea, anaongeza ufakiri katika maisha yake. Lakini sivyo tu kwamba anajitengenezea mazingira magumu hata siku ya kufufuliwa kwake. Lakini ukimpata mhitaji wa kweli, na wakati mwingine we mtoaji isikushughulishe, kaja akakuomba mpe, kama unacho cha kumpa unaweza. Alivyokuja na sura yake na kuonyesha kwamba ni mhitaji, we mpe. We mbele ya Allah daraja yako iko pale pale, umetoa wewe, umepata thamani yako mbele ya Allah. Ila yeye sasa kama alikuwa muongo, kabeba mzigo mkubwa. Sasa wewe haikuhusu, inamuhusu mwenyewe na Mola wake. Wallahu a'lam. Kwa inshallah, hii ndiyo tambihi yetu ya leo. Infaq, toa kwa ajili ya Allah.